Mbona mwamba kabisa amewekwa mbele ya picha hapo. Nataka nijue hii picha nani kachora kwanza.
Kwanza kuna mtaalamu mmoja ambaye tumempa kazi ya kuchora hii picha kwa ajili ya Diarra. Diarra ndo amekuja kutufundisha Watanzania na Afrika kwa ujumla nini maana ya goalkeeper, sweeper goalkeeper. Kwa huyu anadaka mpaka upepo mpaka matatizo. Leo umeona ndio huyu ambaye tumesema ndo atakuwa kipa bora msimu huu mara mbili mfululizo. Kwa Aishi Manula akimwangalia Diarra picha yake hii, akiangalia uwanjani jinsi anavyocheza, kuna vitu vingi vya kujifunza. Na hii tumesema hii ndio itakuwa ukumbusho wake sisi. Sisi wengine hatuna uwezo wa kumlipa pesa, hatuna uwezo wa kumjengea nyumba, wa kumpa gari. Tutampa hii picha itakuwa kumbukumbu kwa Aishi Manula na taifa kwa ujumla. Akimwangalia Diarra, maana hata kama akiondoka katika uso wa Tanzania, wakiangalia hii picha kuna vitu vya kujifunza. Sasa tuzungumze mechi ya leo. Kagera sasa, Kagera. Mara ya mwisho Kagera alikutana na timu ya Dar es Salaam ni Simba. Simba alichomoa dakika moja moja, si ndivyo? Kwa maana yake Kagera leo tumalipia watani ambao walichomolewa, tumepia. Kagera tumempa chuma 5. Haya ni maandalizi ya kukutana na klabu kubwa River United. So Simba kwetu sisi ni mtani. Yaani Simba ni timu ndogo chipukizi kwa Yanga. Yaani Simba na Yanga sio maadui, Simba na Yanga maana yake Yanga ni mkubwa kuliko Simba. Kwa sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika, mashindano ya CAF. Tunajiandaa. Tumempiga 5, tarehe 16 fanya mazoezi naye tunampiga 5. Hiyo ndio yetu Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake. Kapiga hati katika mechi ngumu na timu ngumu. Huyu afunga katika zile timu ndogo ndogo, sijui UF, afunga timu ndogo ndogo kama Mtibwa, anafunga timu kubwa kama Kagera. Yenye kipa mkubwa kama Said Kipao anapigwa goli 3. Aziz Ki kapiga goli la msimu. Kwa mjadala kwa goli gani bora la mwaka la msimu, Aziz Ki kamaliza leo mjadala rasmi. Kwa Aziz Ki kafunga goli bora kuliko goli lote. Sasa tunaambia wana Yanga. Wana Yanga hii tumebakisha mechi mbili kuwa mabingwa. Lakini mechi ya leo tumeshinda bado mbili. Mechi ya Jumapili ndio mechi ambayo itaenda kuweka alama katika nchi hii. Ule mjadala wenu wa kitotototo ule wa kumfanisha Aziz Ki na vitu vya ovyo ovyo kama kina Chama, ule mjadala wenu wa kitotototo wa kumfananisha Fiston Kalala Mayele Sniper na vichezaji vidogo vidogo, tunaenda kuvunja rasmi. Kwa leo tumefanya, tumepasha. Jumapili tunaomba tutampiga 5 kama kaida yake. Hizi 5, 9, 10 tushakupiga Simba mara nyingi sana. Lakini Jumapili tunaenda kumtia zake 5 ili ashike adabu. Leo Kagera muona hapo wamekuja wamevunja nazi 5, wamepigwa 5. Wao sasa wakiamua wachome uwanja, warudi kinyume nyume, wafanye wanavyofanya. Lakini siku ya Jumapili ndio mwisho wa kufunga mdomo. Na nyinyi wachambuzi ndio mtakuja kusema kati ya nchi, kati ya Yanga na Simba, nani mwanaume katika nchi hii? Tumempiga Ngao Jamii hamjalizika. Tumempiga katika FA hamjalizika. Tumerudia Ngao Jamii hamjalizika. Tunaongoza ligi kuu hamjalizika. Tuko na unbeaten namba 9 hamjalizika. Tunaongoza kupiga pasi nchi hamjalizika. Tunaongoza kuongoza mashindano ya kimataifa hamjalizika. Mtapolizika siku ya Jumapili tukimpiga zake 5, 10 kama kaida yetu. Na sisi tunawaambia wana Yanga, yani ni lazima siku ya Jumapili wote kwa umoja wetu twende kwa Mkapa pale, kwa sababu ndio mechi ambayo tukishampiga yule pale nabakisha mechi moja kuwa mabingwa nchi. Sasa hiyo mechi ni muhimu kuliko chochote kwa mwana Yanga yoyote, sehemu yoyote, na kuomba njoo pale. Rafiki zangu atakuwepo, Misalamu atakuja pale, Pochi nyinyi atakuwepo, Lesson Kiwelo, DJ Kuda wanatoka Marekani, Omari anatoka Marekani atakuwepo pale. Wewe ni nani Mtanzania ambao uko Dar es Salaam utashindwa kuja? Kwa tafsiri yake tunasema hivi, mwana Yanga yoyote, kama Yanga kweli, kama ana changamoto ya tiketi, niambie mwalimu ana changamoto ya tiketi, lakini nataka nione pale unashangilia pale, kivumbi na jasho kudadadake. Ndio siku ya Jumapili.
Mwalimu Yanga mzee wa kuchetua ni kama amerejea na kuna dabi tarehe 16 Bernard Morrison.
Ndio mechi ambazo anazipenda maishani mwake. Yaani Morrison, Manula. Kwanza nyinyi mnafahamu kama Manula amejivunja makusudi. Baada ya mechi ya juzi amejivunja, mechi ya jana hajacheza, si ndivyo? Baada ya kuona goli la Aziz Ki na kuona goli la Bernard Morrison wakili msomi na kukishia Manula siku ya Jumapili hawezi kuingiza timu, kwa sababu Manula akiona dabi anakimbia. Alikimbia Ngao Jamii, alikimbia FA na hata ligi kuu atakimbia. Kwa maana yake Morrison amefanya dhambi kubwa kabisa, kwa sababu siku anamtaka Manula. Kwa sababu siku watu wasema Manula ni zaidi ya Diarra. Kwa anamtaka siku ya Jumapili. Sasa kama Manula amejivunja siku ya Jumapili, siku ya Jumapili hatacheza. Kwa maana yake magoli yale ya leo yale ya kina Bernard Morrison, ya kina Aziz Ki hatutayaona. Kwa nyie waandishi mtafute Manula kokote kuanzia kesho, mkaripote mazoezi ya Simba kama Manula yupo au hayupo. Hili wana Simba na makolo wengine wajue kama kipa wao anaogopa dabi au anaogopa nini da, kwa sababu jana hajakuwepo na leo nasikia mazoezini hajakuwepo, na kesho nyewe mkaripoti. Kwa sisi tunamtaka Manula. Manula akimwona Morrison ndo habari yake, akimwona Aziz Ki ndo habari yake. Blaza, Leo tumepiga pira kubwa mno. Kila mwana Yanga amefurahi, ameenjoy. Sio kushinda magoli, tumeshinda magoli na tumepiga pira mkubwa mno.
Beki wa Chana, kumbushe beki wa Chana.
Kaka, yule nikwambia hivi, yule anaitwa Mamadou Doumbia anachomekea mzee kama shughuli. Nilisema kitu kimoja. Yule kama ameweza kumkaba Messi, Ronaldo, sembuse vya kina Zizi Diego hawa, si ndio? Si ndio? Kamkaba Messi, yule sio mchezaji mdogo wewe. Zei, yule mchezaji mkubwa. National team ya Mali, captain. Chani amecheza Chani. Kameruni walienda kucheza friendly match kule Qatar. Walicheza na Argentina. Akamkaba Messi, ashamkaba Ronaldo. Sembuse hawa kina Azizi nani wakina Diego hawa kina Misiki, kina Hamisi Aziz Ki. Umeelewa? Tumesema yule beki ndo anasadifu. Kitu kingine kwa sababu nyinyi mnashindwa kufahamu. Yule kwa sababu sasa hivi sisi tunamwandaa, tunamfua kwa ajili ya mwakani. Yaani Mamadou Doumbia sio kwa msimu huu. Kwa sababu tuna uhakika Dickson Job ataenda Manchester United au Man City, si ndio? Akiondoka replacement yake ni lazima awe Mamadou Doumbia, si ndio? Ndio maana kocha anatengeneza taratibu taratibu. Yule ndio beki ambaye tumemwona. Wewe hujamuona kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari, kaudi namba 3 shavu la kushoto. Kapiga mpira mkubwa mno. Ndio yule Sambonyi, ndio yule mimi ambaye nyinyi mnamfananisha tena Shabalala. Shabalala tu kaka, Shabalala na kila sababu anavyomwangalia Kibwana, jinsi ya kukaba, jinsi ya kupresi, jinsi ya kupiga cross. Yule ndio anaitwa Kibwana Shomari, kiboko wa mabisho. Sasa tusimalize maneno ndugu zetu wa Tanzania, tumebakisha akiba. Siku ya Jumapili isike. Mheshimiwa, siku ya Jumapili kanampiga hizi 5, andaa tumbo, andaa koo. Yaani tukishapiga goli 5 tunaenda pale nje tunamwagilia moyo, tunakula. Alafu tafuta gesi yoyote mzee baba na kulipia mimi.
Nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Asante sana.
Sini zimetamatika, hatimaye mmerudi tena kwenye wigo wa point 8, tofauti ya point 8. Wewe mchezo umeutazama vipi?
Kwanza mimi binafsi Yanga imeni surprise kwa sababu nilitarajia tuna mechi kubwa tarehe 16, nikategemea kwamba nitaona kikosi kama ambacho alikipanga wenzetu, kikosi ili mradi tuende wakacheze, lakini imekuwa tofauti kwa mwalimu Nabi. Yeye siku zote huwa anaangalia kitu ambacho anacho kwa wakati huo, na unajua hii ni ligi na ni marathon, mechi yote ni muhimu. Kwa hiyo tumeingiza kikosi chetu almost chote, lengo kwanza tuokote points 3 ambazo tumezipata leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wamecheza kwa kujiheshimu sawa bana, lakini kwa kujituma, lakini na kwa kujilinda, kwa sababu anajua kuna mechi kubwa na ina umuhimu wake, hasa kwenye kuendeleza soka letu, hasa kwenye upande wa utani, na unajua sisi ni washindani wetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe hii mechi inachezwa tukiwa na kikosi chetu kimeenea kwa wachezaji wetu ambao wote tunaamini ni muhimu kwa siku hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi niseme mechi ilikuwa nzuri. Nampongeza sana mwamuzi kwa kuweza kuichezesha hii mechi akiwa ana pressure aina yoyote. Ingekuwa mwamuzi mwingine ungekuta kadi nyingi sana za njano ambazo zingeenda kuaffect kwenye nini? Kwenye dabi. Lakini leo amejitahidi sana kubalance kwenye maamuzi yake. Sasa mwisho wa siku mechi imekuwa nzuri, wachezaji wamecheza kwa kujiachia, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Basi unasema mwenye nacho kaongezewa, ndo Yanga leo tumepata ushindi wa goli hizi nyingi. Lakini hizi goli kusema ule kweli, nilikuwa natamani hata tungezihamishia tarehe 16. Lakini haina shida, zitakuwepo tu inshallah.
Kocha Nasri Nabi amekosekana kwenye michezo miwili mfululizo ukiachana huwa leo. Tofauti ya Nabi kutokuwepo kwake na maana Yanga haijashinda magoli kama ya leo. Naomba tuelezee kidogo Yanga bila Nabi na Yanga na Nabi tofauti yake ipo wapi?
Tofauti inakuwa kwenye style of playing, kwa sababu kila mwalimu yeye ana utamaduni wake, yeye kuna namna, kuna picha yake ambayo kuna kitabu chake anacho kwamba mimi napoachiwa timu nataka timu yangu icheze hivi, ndio naamini naweza ikashinda goli nyingi, na Nabi naye hivyo, kaze hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoangaliwa ni points 3.